Leo majira ya saa 10 alfajiri tulipokea taarifa ya kuwa na magari matatu yaliyokuwa yamepakia mbolea, lakini yalikuwa hayakupita kwenye njia ambazo zile zinazotakiwa. Lakini kabla ya magari hayo kulikuwa na pikipiki ilikuwa kama inazunguka, lakini ikawa ina. Kwa hiyo baada ya yule kijana alikamatwa akapelekwa kwenye ofisi ya kijiji cha Ikumbilo. Kwa hiyo wakati huo tayari na sisi tulikuwa tumeshachukua hatua za haraka za kwenda kufika kwenye eneo la tukio. Kwa hiyo tumefika kwenye eneo la tukio, tumemhoji kijana, akasema ni kweli yeye anafanya biashara ya magendo, lakini kwa leo alikuwa amefuatana na mtu mwenye hii mizigo ya mbolea ambayo ilikuwa magari matatu. Lakini kwa bahati mbaya wakati tunaendelea kumhoji kijana, lile gari la tatu tayari lilikuwa limevuka upande wa Malawi kupitia njia ya Mtima kwenda Nganga. Kwa hiyo lile gari limetukimbia huko upande ule. Kwa hiyo tukabaki na magari mawili. Gari namba T 202 DGU ina mifuko 202 na gari namba C T 463 CNN ina mifuko 201. Kwa hiyo jumla tuna mifuko 403. Kwa mahesabu ya haraka haraka, thamani ya mbolea hii ni ya zaidi ya shilingi milioni 50. Na tumejiridhisha kwamba mbolea hii ni ya ruzuku kwa sababu yametokana na yale makampuni ambayo sisi wenyewe kama serikali tumeingia nao uwakala wa pembejeo. Kwa hiyo jambo hili ni jambo ambalo linatutia mashaka makubwa kama serikali, kwa sababu Mheshimiwa Rais lengo lake ni wananchi wapunguziwe mzigo wa mbolea, ile gharama. Lakini sisi kama viongozi, baadhi ya watu na wale ambao hawataki nchi mema, ndo hayo yanayofanyika. Kwa kama mimi kama mkuu wa wilaya pamoja na kamati yangu ya ulinzi na usalama na timu nzima ya wilaya, tuliamua kufanya operation hii kujiridhisha kwamba ni kweli mbolea inawafikia wananchi, na je, hujuma hazipo? Na leo tumethibitisha kwamba hujuma hizo zipo. Ni baada ya sisi kuona kama wilaya lazima tuweke ulinzi wa kutosha kuhakikisha mbolea hizi hazihujumiwi. Lakini juhudi za Mheshimiwa Rais hazihujumiwi, mbolea hii ifanye kazi kama Mheshimiwa Rais alivyokusudia. Kwanza, kwa hatua za awali tulizochukua, tayari watuhumiwa wale tuliokuta na mizigo wako ndani. Kwa hiyo ndani tayari tuna watu wanne. Na bado tunamtafuta huyu mwenye mizigo.